Mabaya ni mazuri, haina shida. Namshukuru tena, atanisamee, si ndo nisamee. Ya, ningekuomba usini unblock, just block me for now, not even for now, even forever. Block me mama, for your peace. Unaweza ni block tu, ni sawa, lakini mimi sina na wewe shida. Nilikia kuongelea hii story kwa rekodi ambayo nimepata, kwa sababu watu wasione mimi ni mbaya, watu wasione mimi ni mwongo, because I remember nilisema nilikuwa kwa hii platform. I have the reason why I opened this platform. Sijakuwa kwa platform kuleta mambo za chai ama kusimanga watu ama kugombana na watu. No, that's not me. Huyo haiko mimi. And I appreciate so much you and your husband for everything, kwa sababu mimi niko na mume wangu hapa. Sitawahi panda kwa hii live nitukane mtu, na hata niruhusu wala hata niruhusu ni talk nonsense. Lakini nashukuru tena gisi wewe mume wako amekuruhusu kufanya mambo kama haya. Thank you so much. Na wewe na King Master ninawashukuru kwa mema na mabaya nimewafanizia, mnisamee. Sitawahi inaongelea kwa Boscan kwa sababu ni mtu ambaye anaelewa Swahili yangu. Juu mimi Swahili yangu ni ngumu, ananielewa Swahili yangu na ni mwisho na mwanzo. Sitakuongelea tena Cindy, sitakuongelea mama, utanisamee sana, sitakuongelea, utanisamee kabisa tena sana. Ya, sikuwa najua, sikujua ninalolitenda, sikujua. Ningejua ninge aitumikaki kwenye maisha, ningejua. Sikujua lile ambalo nilikuwa natenda, sikujua. By the way, utanisamee. Sisi ni wanadamu, maisha ni za kupita tu. Mtu pesa haitawahi tafuta mtu, mtu ndo anatafutaka pesa. Haina shida mama Cindy, even this night, tomorrow, fungua tena live mama, unichambe gisu utapenda, nichambe tu gisu utapenda. Me I'll just appreciate you mama. Me I'll just appreciate you. Mimi siwezi kuchamba ama siwezi kujibia makosa, I can't.
Mimi nimetulia zangu tu leo hivi kwa sababu leo ningekuwa na mke wangu hapa tuna enjoy siku ya wanawake, lakini hayuko, lakini heshimu ile siku ambayo alikuwepo hapa. Lakini wewe ambao umetusiwa, usikubali. Nenda ununue Pampers, kilo 7 za Pampers, unga kilo 1, sukari kilo 2. Nisikilize kwa umakini na kuelewesha namna street zinavyoenda. Pampers ziwe nyingi. Usitutangazie TikTokers ni lini utaenda. Na ndimu 4 na nimesahau. Na ndimu 4 kwa sababu mgonjwa anatakiwa kunywa uji. Kwenye uji lazima uweke ndimu kidogo. Umenielewa? Na ndimu usisahau. Unakaa chini unatulia. Watakutukana utulie. Funga safari nenda Kisii. As long as tayari una address. Mimi kama kubwa la maadui gaslighter na kuelekeza. Unafunga safari unaenda Kisii kimya kimya. Unaenda pale unajichekesha. Hii baba nimekuja kusalimia, abujubuju abujubuju, unamsalimia. Ukiona mama yake Samiri unamwambia abujubuju abujubuju, unamsalimia. Unanielewa? Unajichekesha kama malaya wa kisasa. Unanielewa? Nakupa tactics. Watakupokea kwa sababu ni familia ina njaa. Ile familia ina njaa, watakupokea. Wakisha kupokea abujubuju abujubuju, unachukua simu yako. Unanielewa? Unaanza kuchukua mapicha na mavideo, kila kitu. Kimya kimya. Kwa kuwa umewapelekea sukari, umewapelekea na ndimu, unga na pampers za kumvalisha babake Samiri, watakushukuru. Baada ya hapo tena uende kama daktari, usiende kama wa kupitapita. Umwambie wewe ni rafiki umetoka US. Usiseme kama umetoka Kenya, umetoka US. Umenielewa? Uende kama dokta. Ukifika pale unamkagua, kwa sababu nimeona miguu, ile miguu ya yule mama haiko sawa. Unamkagua. Unamkagua miguu, unaipiga picha. Unakuja na, yani unahakikisha unachukua proof zote. Jirani, unachukua pointi zote, unachukua miguu ili ukituletea tujue ni miguu ya paka au ya panya au ni ya binadamu. Tunataka kujua kila kitu. Ikibidi hata akienda kwa choo, unamwambia lazima upime mkojo. Wewe si ni daktari, unampima mkojo jirani. Unampatia na kile kisanduku kile cha kukojolea.
Anakojoa mkojo mwembamba na mwepesi. Unachukua screenshot unaweka. Unanielewa? Unazunguka sasa, unaenda kwa ule mzee babake Samiri. Ukifika kwa ule mzee utamkuta amekalisha makende juu. Unaambia baba, mimi nimetoka Amerika, ni rafiki ya kijana wenu, nimefika. Unamuinua makende juu, unapiga picha. Unamwambia hii picha napelekea madaktari wakubwa ili wanisaidie kazi ya kuweza kukutibu. Maana tunaambiwa hapa Kenya madaktari hawafanyi kazi. Hapo hapo unapata opportunity ya kuondoka na makende ya babake Samiri. Utatuletea hapa TikTok. Unahakikisha unajua kwamba amenyoa au hajanyoa. Unanielewa vizuri? Hiyo opportunity utaipata pale ambapo utaomba wambadizo umeleta. Iwinja. Iwinja Jaber. Iwinja. Thank you. Hapo utakuwa umepata opportunity tayari, umeshazunguka nyumba nzima. Mamake Samiri umeshapata proof zote kuhusu miguu na vitu vingine. Na kwa upande wa baba umeleta pampers. Amevishwa ukiona, huku ukimtumia na bawasili. Unajua kuna nimesikia kwamba na ugonjwa wa bawasili. Bawasili ni ugonjwa ambao nimeenda kuugoogle vizuri nikagundua ni ugonjwa ambao unaingia kwa mkundu. Na ndio maana si anavaa pampers. So hakikisha unampiga bend over. Unachukua picha unapiga, ili mradi upate evidence. Usiende Kisii ukaaga watu. Usiende huko ukaja kwa TikTok hapa ukatuletea vitu ambavyo havina vitamini D. Maana yake utuletee proof za kila kitu. Fanya kitu ambacho Samiri akiona atapata wazimu akiwa Amerika. Si unaona mimi niko hapa. Huwezi jua nimekaa hapa nimekalia kitu gani au nimefanya kitu gani. Adui yako akikupa lemon unampa lemonade. Yaani tit for tat. Mimi ukinichokoza na kuchokoza mara 10. Umenielewa? Na nyi wanawake ambao mliopo hapa, ambao leo ni siku yenu, siku ambayo mnatakiwa tuwatukuze, tuwapigie makofi. Sisi kama wanaume tuseme jamani, mama ni mama. Ndio mmesikia mwanamke mwenzenu ambao ni huyo na Benta amewaibisha full tank. Mumepata aibu balaa, matusi kubwa kubwa. Hata mimi ambaye nawatukanaga sometimes, unaona nimebehave leo. Nimebehave kwa sababu najua thamani yenu. Thamani yenu naijua, ndio maana nimekaa zangu kimya. Wewe unaye ni nini tena? It's not good tena. Boscan, I'm not good. I want to say something about this Cindy. Kuja umwage chai. Kuna nini mama yangu we. Kuja kabla nani hajatoroka. Bado namwambia client Kolo. Ngoja tupate na udaku wa Cindy. Huyu ni sponsor wake. Anita, what happened?
Hapana, usiniite sponsor wako.
Ah, okay.
KB,
Ndio.
mimi nataka unipe masikio kweli usikie kenye napandia hapa.
Funguka.
Nilikwambia wakati nilikuwa mkanisa, Cindy alikuwa amenicharaza, amefungua live.
Ndio.
Wakati alinicharaza, kumbe acha hao watu wa kukamata rekodi, Mungu aanze babariki.
Twende nalo.
Kumbe watu walikamata marekodi.
Aha.
Wakati naingia TikTok napata hizo marekodi.
Sawa sawa.
Yaani leo nataka tu nifunguke because mimi nilimpromise Cindy, for what I'm doing to you, sipendi mtu ajue on social media. Sipendi, sipendi, sipendi juu ya heshima yake, lakini yeye ndio amenifungua hiyo mlango, gisi ameleta hiyo mambo kwenye social media.
Kabisa.
Nimeshangaa hata nimelia, but it's fine.
Funguka. Mhm.
Mi nataka kuongea kwa utaratibu kabisa. Najua roho yangu imeluma, lakini nitajikaza.
Masikio yangu yote yako kwako, jisikie uko nyumbani, funguka.
Thank you so much. Kwa sababu nimeingia TikTok nimekuta ameniblock, nimeingia WhatsApp nimekuta ameniblock.
Mhm. Mhm.
Ukapita dakika kidogo nikaona tena yeye peke ananiunblock WhatsApp, ananiunblock WhatsApp.
Ah, ah. Mhm. Aha.
Pala ananiunblock WhatsApp juu nilikuwa nishamtumia voice, kumbe alikuwa iendi, kumbe alikuwa shani block, mimi sijui.
Ndio.
Akasoma hiyo voice, mkusoma hiyo voice tukaanza kuongea naye.
Mhm. Mhm.
Nataka niongelee kwa mambo ya pesa. Acha nikale vizuri.
Kaa vizuri jirani na uchukue kikombe cha maji, funguka.
Ya roho yangu imeluma vibaya.
Masikio yangu yote na majirani tunakusikiliza. Yes.
Nataka niongee siku kwa sababu kitaka ma screenshots ya pesa zote nimetumia Cindy.
Yes. Yes.
Give me your number, nitakutumia pesa zote, ndio inaweza kuwa witness yangu.
Sawa.
Wakati nilipanda kwenye live ya Cindy kwa matatizo ambayo alikuwa nayo, nikapanda, hakuna mtu aliniomba, mimi peke nikapanda.
Nilikuona.
Nikamuuliza King Master, inapasha uanze biashara, ni pesa ngapi inatafutiwa kuanza biashara?
Ehe.
Watu wote walikuwaka pale wanaweza sema okay, thank you.
Nilikuwa.
Wakasema pesa, ukanifasiria, wewe ndio ulinifasiria kama juu nielewe pesa ni pesa ngapi.
Ndio.
Nikaitika na nikataka kutuma ile saa, hiyo ilikuwa ni roho yangu gisi Mungu ameniumba, akili karudi nyuma, siwezi toa tu pesa mume wangu ajui.
Ndio.
Najua roho ya mume wangu na yangu ni hawezi kataa.
Ndio.
Ikabidi nimsubiri akuje nimwambie hiyo tatizo, nitatuma pesa.
Ndio.
Lakini kabla niendelee, hata we Kebi kumaisha hutawahi saidia mtu mwenye ana akili.
Funguka.
Unasaidia mtu ambaye ana akili.
Anita, funguka yote, usiogope kitu.
Mimi siogopi, nimemwambia Cindy in private, nimemwambia open, fungua tena live ni chambe mama.
Funguka yote.
Mimi simchambi, ila niko naongea.
To focus.
Nikamwambia Cindy haina shida, mimi ndo nilikupea hiyo promise.
Ndio.
Lakini mume wangu akifika juu, mume wangu anatumika kazi ya mbali, anakuya saa moja mawiki vile.
Ndio.
Nikamwambia akikuja pesa zitafika. Nikaongea naye na mume wake ku video call. Wakasema sawa Anita, tunasikia, haina shida. Mimi pesa nimemtumia Cindy mara mingi, siwezi sabia, lakini ni vizuri nitume hata screenshot ukalikile mu pesa ya US imefika 1200.
What?
Mungu mwa niko nazo. Mimi siwezi sema vitu sina evidence.
Nikitaji evidence utanipa. Sasa twende na mtaratara.
Okay, yeah, ukitaka utaniambia.
Tuendelee.
Sasa mimi kwenye maisha yangu siwezi saidia mtu ana akili. And hiyo nimeisema tena. Nikatuma kuna pesa ambayo niliwahi tuma. Hiyo pesa ilikuwa waliniambia ni ya nini hiyo pesa kama sikumbuki vizuri. Nikawatumia hiyo pesa. After 2 days wananiambia wana njaa. Mimi nikasema hapana.
Ngoja kwanza, subiri kwanza. Majirani, sijaona comment mbaya, but nawaomba msimwataki huyu demu. Tumsikilize afunguke vizuri kwanza. Mumwache afunguke atoe yake yote. Sitaki mambo ya utimu. Mimi sinajua Cindy nampendaga, ni rafiki yangu. So mimi niko hapa kusikiliza.
Hata mimi simchukii Cindy, ila mimi naongea kwa sababu nimepata record. Juu watu wasielewe vibaya kuhusu hiyo record.
Twende nalo. Chukua mic. Nilikuwa natoa warning kwa majirani ambao wasije wakakuataka. So twende nalo.
Thank you. Mimi nikasema kwani nitatumia mtu pesa 2 days na naambie tena wana njaa. Nikaelewa vile juu ni roho yangu na mimi Mungu amenipa, nikampea ingine. Nikatuma tena pesa yangu kidogo ambayo nilikuwa nayo.
Bei gani?
Nakwambia Kebi, siwezi sabia nikikutumia screenshot unaweza siwezi sabia.
Okay, twende nalo.
Siwezi sabia mara nimetumia Cindy, siwezi sabia.
Hao mganga wake kafa. Mbona leo kina mramba sana client?
Siwezi sabia. Roho yangu imeluma sana, siwezi sabia.
Punguka. Tuendelee.
This lady anyway. Nikatuma hiyo pesa, nikasema hakuna shida. Mimi ndo nilijitoa kusaidia Cindy. Na mimi Anita niliambia Cindy, ukikuwa na shida uniambie. Nikikuwa na kidogo yangu nitakupea. Ni kweli alikuwa anafanya vile, akikuwa na shida ataniambia, nikikuwa nayo namtumia. Tuende kwa mambo ya pesa ambayo niliwaahidi, ya niliwaahidi ya biashara.
Uliwaahidi. 250.
Mume wangu akaniambia hivi, kutumia hao watu pesa haikatai, lakini batu ambao hujakaa nao na tunawaona ku social media, hawezi kamata tu pesa mara moya zote unapeleka.
Ndio. Wajue. Ndio.
Kama gisi unapenda kuwasapoti na roho yako inapenda, unaanzaka na watu na pesa kidogo, uone kwanza akili yao na mwenendo yao, wataendelea ama wataendelea. Juu usiharibishe pesa kwa watu wenye hawana hiyo vision, maybe hawatafanya business.
Exactly. Ndio.
Nikaelewa mwenzangu nisimubishe juu naye alikubali nitoe hiyo pesa.
Ndio.
Nikamuita Cindy na King Master.
Nikawaambia, lakini mugisi niliwaambia, sikuambiaka kama mume wangu amesema amuna akili, si unaona itaonekana vizuri. Mimi
Lazima uprotect it.
Yes.
Yeah.
Nikawaambia hivi, ninatuma kwanza ile pesa kidogo, kwa sababu hata voice iko. Nikamwambia ninatuma kwanza ile pesa kidogo, muanze biashara. Gisi unaniambia mnataka kuanza chapo, I don't know chapo, muuze hiyo chapati na gisi mnasema ehe, nione kwanza hiyo mandazi, maybe after one week tutajua vile tutafanya.
Chapati. Mandazi. Ndio.
Kaka, depo nilituma pesa, sioni mandazi, sioni shopu.
Ulituma bei gani kianzio?
Sikutuma hata pesa nyingi, by the way, siwezi danganya, nilituma 250 US dollar. Siwezi danganya, siwezi danganya.
200, 200
Cindy akaniambia ukituma hiyo 250 itatusaidia tuanze chapati.
ni kama 30K, yeah? Ni how much?
Sijui pesa za Kenya,
$200, $250, guys, inakuwa how much in Kenya shillings? Ni nyingi, hiyo ni pesa nyingi pia.
sijui pesa.
Twende
Yeye ndo aliniambia iko sawa hiyo pesa, tunaweza anza hata hiyo chapati. Na Monday wakanipa promise, Monday utaona tutakuwa pale na mume wangu.
twende nayo. Ndio, ndio,
Mimi nikamwambia thank you. Usiku tuko na mama yangu kitanda, nikamwambia hao watu wanaonekana wako na bidii. Mama yangu akasema tukiwaona Monday, Friday tunawatumia pesa.
ndio.
Nikasema sawa, haina shida. Nikachunga Monday, ndugu yangu aniambii. Tuesday ndugu yangu, juma mbili, ndugu yangu aniambii kitu.
Biashara hakuna. Ukisubiri biashara hauioni.
Yes.
Thank you.
Nikaona kuna kitu mie huyu huyu tena, sijui mimi ndo niko natafuta watu waendelee. Nikauliza tena, ndugu yangu, mbona sioni kuko nini? Akaniambia chunga, tutakuonesha shop, tulikamata mafoto, tutakutumia na bwanangu. Nikasema ina shida. Nikasubiri mafoto mpaka gisi tunaongea hapa, sijawahi pata mafoto.
Maana yake hapo anamaanisha akasubiri picha za biashara, hakuonyeshwa chochote.
Yeah, thank you so much. Sikuona kitu chochote hicho.
Ndio,
Mume wangu akaniambia, sasa rafiki yako amekutumia, umeona biko aje Friday tuwaingizie hiyo kidogo tuko naye.
ndio.
Nikamwambia baba, mimi nitakwambia tu ukweli, biashara si yaviona na wanaonekana kama wako wananidanganya. Juu aliniambia ndio, juu aliniambia watanitumia picha za shopu sioni, wakaniambia wataenda kule Monday tuone, sijaona kitu.
Matapeli, wezi. Mungu wangu.
Akasema sasa hapa tungetuma pesa zote, si ungelia churo ingekuluma. It's very bad ujitoe usaidie mtu na huyo mtu afanyi na hiyo pesa kitu kia maana.
I know.
Inalumaka hata kama unatoa.
Inauma, inachoma kama pasi jirani.
Ndio.
Pole sana.
Ndio nikaikala kimya, sikumuulizaka tena. Tukaendelea vile, ikafika siku moya alikuwa anatukana huyu Mary Musoka.
Eh, huyo huyo.
Alikuwa anatukana Mary Musoka, sijui akamtumia lawyer. Akaniita kanaambia wanamtumia lawyer, wanataka 300 US dollar. Nilikuwa kazini. Mie huyu huyu nikasema rafiki yangu wasimfunge. Pale pale immediately nikatuma.
No way. Basi pole sana jirani, pole sana. Ukatuma pesa.
Na kula mimi nimekwambia hata screenshot nitakutumia pesa zote nimetumia, si usabie ni ngapi.
Kumbuka. Sasa $300 ni pesa nyingi.
Mimi nikalia, nilikuwa job, nikaomba excuse, nikamwambia niko na emergency, munipe 10 minutes ninarudi.
Maskini.
Nikatoka nje, nikamuita Cindy, nikamwambia usilie na kutumia pesa sasa hivi.
Ndio.
Mimi tatizo yangu sitoyaki pesa mume wangu ajuju, mimi naye tunatumikisha kesi moyo.
Which is good. Yeah.
Nikamcall mume wangu nikamwambia ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Mume wangu akasema haina shida, muingizie, huyo ni rafiki yako.
Ndio.
Nikatuma 300 US dollar. Cindy akaniambia
Yaani subiri kwanza, mbali na ile pesa ambayo ya biashara ulikuwa umewaahidi ukawatumia 250 na haujaonyeshwa biashara yoyote tena, then ghafla imekuja kesi ya Mary Musyoka ya barua, akakupigia simu ukamtumia $300.
yeah, sijaiona bado. Yes. Yes. Yeah. Yes. And she know that, yeah.
Mungu na mtume, la haula wala quwwata. Pole sana. Au mganga wa Cindy kafa, mambo yanatuma, mambo mengi yanaanza kufunguka, majirani, mambo ni mengi. Endelea jirani. Ehe,
No, I'm not crying that I'm good. Nikamtumia hiyo pesa, nikamwambia umtumie huyo lawyer wako sasa sasa hivi, hiyo mambo isiende mbali, kesho mumalize asubuhi.
ndio.
Cindy akaniambia, Anita, kweli ninashukuru, sikuwahi waza nitapata rafiki kwenye maisha yangu kama wewe.
Ndio.
Nikamwambia mimi usinishukuru, shukuru tu Mungu.
Kwa sababu Mungu ndo alijua mimi na wewe tufahamiane hivyo, tukue pamoja.
Kukutana wapi? That's true.
Yes.
Yeah.
Kwa sababu mimi hata namkatazaka nikimtumia pesa, you don't have to appreciate me, you have to appreciate God, not me.
Mungu alitukutanisha
Ndiyo, nikamwambia haina shida.
kabisa.
Nikakucha asubuhi nikamuuliza rafiki yangu, akaniambia kweli nilimtumia lawyer hiyo pesa, nilimtumia lawyer hiyo pesa na lawyer amesema hiyo mambo imeisha.
Thank you.
Na
Tuliibiwa. Hakuna cha lawyer wala mama kesi. Hapo pesa ilienda na maji 300. Tuendelee jirani, pole sana jirani.
akaniambia nilimtumia lawyer na lawyer nilimtumia Swahili yangu no way. Nilimtumia lawyer pesa na lawyer amesema hiyo mambo imeisha, amenisimamia lawyer wangu.
Ndio.
Nikamwambia sawa, Gisu ulimtumia hiyo pesa, ulifanya vizuri sana. Ile mimi sikuwa napenda ufungwe, uache JJ peke yake kunyumba. Akasema kweli Anita, ninakushukuru.
We.
Nikamwambia haina shida mama. Kukapita 2 days akanitumia mavideo kama walienda wa polisi waliendaka kule nyumba yake kumtafuta, hawakumkutaka.
Aha.
Nikamwambia ah, mambo ingali tu. Akanambia vinaanza tena. Mimi nikasema mbona hii mambo inakufuatilia hivi? Sasa ukikaa na mtu unajuaka ni mtu gani.
Mbali na hapo, nimepata mtu mwingine ameniambia naye pia alituma 15K kwenye mambo ya lawyer. Amenitumia proof huyo mtu 15K. Twende nalo.
Sorry, I'm not crying. I'm not crying, I'm okay.
Don't cry, don't cry, Bujubu.
Yeah, ndio nikamtumia akaniambia hiyo mambo ya Mary Musyoka inaanza tena. Sasa unaona Boscan, ukikala na mtu unajuaka mtu ni mtu gani, ni nini utaongea naye, ni nini usiongee naye.
Ni kweli,
Nikaona Cindy ni mtu ambaye apendaki kushauriwa.
ni kweli,
Nikaangalia nikimwambia uache mambo za kuchambana, mimi naweza kata relationship yake mimi naye.
ndio.
Nikaiacha hivyo, aikaa kimya. Tukaendelea, sikuisha kusaidia Cindy hapo. Ukapita masiku, mume wangu akasema, sasa huyu rafiki yako kweli kwa gisi wanaishi maisha kweli, wanaishi maisha mazuri, siwezi sema wanaishi maisha mabaya, lakini gisi angekuwa na susi, what can I say, angekuwa na hiyo moyo ya kusema nataka kuanza biashara, angefanya hivi vitu vyenye anafanya hapa.
Wako vizuri.
Mbona angekuwa yeye peke, tungesema kwanza ni mwanamke. Ndio mume wangu akaanza ongelea mume wake, akasema kweli na nyumba iko na mwanaume, na huyu mwanaume anaitika mwanamke anaribisha pesa hivi, si mnaangalia kwanza ni pesa zenyewe watu wanatusaidia tufanye hivyo vitu, maybe wataongeza tena.
Kweli. Ili tusiendelee kuombaomba.
Ndio juu kenye nasema hivi, amesema kwenye hiyo hojo, anasema Anita aliwadanganya. Mimi siyawahi kuwa hapa niseme mambo za pesa. Amesema Anita amewadanganya, alinitumiaka kama ni 200K. Ndio nikasema mimi nitapanda kwa Boscan, nitawaambia ukweli, sijamtumia hiyo pesa. Na hii yenyewe naeleza hapa ndio ukweli yangu. Akaniambia mvoice hapa, ananiambia ngo mimi nilikuya ku live yako nikamwambia Cindy uko mwizi uliiba.
Ah, ah.
Mimi nikasema sijasema ku live ya Boscan mimi Cindy uko mwizi, sijaongea hivyo. Ngo uliongea, nikatuma Chinedu akakuya pale mkamfukuza. Mimi nikasema ni sawa tu mama, Gisu utavikamata for now is fine, kwa sababu Gisu imeniblock imenifundisha mengi sana sana, kwa sababu mimi hii mambo ilifanyika ya Kawira nilikuwa nimeisaulika na aingesema ndio mwisho nisikusaidie, lakini I'm surprised why unani block, I'm surprised why unaongea hii maneno.
For no reason, na mimi nilikuwa nakusaidia uje, sina nilichokifaidi kwako.
Yes. So nikaelewa hivyo ndo mume wangu akaniambia hapana, usipande ku live ya mtu mwingine, panda ku live ya Boscan. Gisi ulipanda ku live ya Boscan mwanzo, panda pale ueleze, kwa sababu watu wakiona hii rekodi yake wataona kama we ni mtu mbaya, wataona kama we ni mtu mwongo. Na ukitaka evidence, I'm ready. I'll give you evidence because mimi siwezi kuwa na mambo za niharibishie mtu jina ama juu ya furaha za watu. No, that is not me. Huyo haiko mimi.
Tap tap the screen guys, tap tap the screen. Twende nalo. Ehe.
Ndo hivyo mambo majirani, mimi ndo yenyewe nataka niongee. Hii naongea ni mambo ambayo manake Pesa nimemtumia, siwezi sema ni ya unga, siwezi sema ya mafuta, siwezi sema
Yaani hiyo ambayo umeitaja, umesema umetuma zaidi ya dola 1,500 ukijumlisha zote kwa ujumla.
almost 1000. If you need the screenshot, ukitaka nitakutumia, yeah, nitakutumia.
Yeah.
Hii ni unaona kama uko naongea maneno hata kwenye court unataka hizo maneno kubwa kubwa ndio watu waelewe tu. Usijue nikisema niliuzia Cindy unga ni mara mingi. Nilingesema niliuzia Cindy breakfast ni mara hiyo siwezi, ndio maana nimesema ukitaka hiyo I have evidence, naweza kutumia usabie pesa ni pesa ngapi.
Ndio.
Ndio mambo hiyo. Mimi hakuna siku nilimwambia Cindy nitapeleka hii mambo on social media.
Niletee soda yangu.
Mimi I'm surprised why amefungua live, amesema hiyo mambo, amesema nimekuwa kwenye live yako nimemchamba. Hata utanisaidia kumwambia kama mimi sikumchamba, mimi sikusema Cindy ni mwizi. Mimi nilikuwa naeleza gisi mambo ilikuwa wazi, ndio mambo yenyewe nilipandia hapa majirani.
Haya jirani, nimekusikia kwa umakini sana. Nikuambie pole kwa mitihani ambayo imekukuta katika dunia.
Thank you.
Cindy mimi nampendaga hivyo hivyo, lakini katika dunia wanakuambia tenda wema nenda zako,
Yeah.
usingoje shukurani, shukurani ni kwa Mungu.
Yes.
Ulijitolea, ni kweli. Siku ambayo ulimwahidi Cindy 250 nilikuwa pale na mimi mwenyewe ndio nilikuwa nakuelekeza nini ufanye. I remember. Mpaka ukaniambia hujanielewa, nikaa naongea mpaka Kifaransa if you remember. Unakumbuka?
Ndio, yes, I remember.
At end of the day siku zimezidi kwenda, kwa sababu mimi napenda kufuatilia. Ukimwahidi mtu lazima utimize. Unakumbuka kipindi ambacho nilikuwa nakuvamia na kuambia mbona hujatuma pesa, mbona hujatuma pesa?
Hiyo yote si nilikuwa nashinda kueleza, ndaeleza sijatuma pesa kwa hii na hii, sikuwa napenda tu kueleza.
Thank you.
Tunaona.
Nikafuatilia, mimi napenda kufuatilia, mi biashara yangu ni kufuatilia maisha ya watu. Nikafuatilia nikagundua kwamba umetuma 63K, 63,000 ya Kenya, ambao Cindy alikuambia vipi? Alikuambia kwamba anaenda kulipa ili aanze biashara, inatosha kwa kuanzia. Na upande wako wewe umesema kwamba mume wako ndo alikushauri kwamba usitoe pesa kwa pamoja.
Ndio. Ndio. Haingekuwa yeye ningeituma mara moja.
E, tulia, usitoe pesa kwa pamoja sasa hivi kwa sababu hawa watu bado hujawajua. Tulia, ukiangalia namna biashara inavyoenda tutawaongeza pesa, lakini kwa sasa hivi tuwape kwanza hiyo ambao wameomba ya haraka haraka. Na nikikumbuka nakumbuka kwamba Cindy mwenyewe alisema kwamba ameshalipia, majirani wote ni mashahidi. Nakumbuka alisema kwamba ameshalipia frame au sehemu ya kufanyia hiyo biashara, alishasema. But nilisubiri nione wakienda kupika maandazi na chapati, sijaona sehemu yoyote. So nikatulia nikasema hii mambo hainihusu. Pole sana kwa ambayo amekukuta. Hapo hapo umedai kwamba tena juzi kati ilikuwa kuna kesi ambayo inaendelea kati ya Mary Musyoka na Cindy.
Ndio.
Katika vita vita zao Cindy alitumia barua, lakini ilikuwa ni barua mwitu, si barua ya kupelekana kotini na vitu vingine. Na we ni rafiki, asante kuwa rafiki mwema kwa huyo Cindy, japo amekudisappointed kaka kiasi hicho, umpigie simu tu one call na shida ya 30K akutumia hapo hapo. Dunia imefika mwisho, majirani si rahisi, nyi wenyewe ni mashahidi. Cindy alipiga mahesabu ya haraka haraka, akaona hakuna kumpigia haraka haraka, akaamua kumpigia rafiki yake ambaye ni Anita. Anita, nina shida, naomba unisaidie, natakiwa kwenda kotini. Anita alimtumia dola 300, ni zaidi ya 30K by the way, ni more than 30K. Ni nani wa kukutumia hapo hapo? Sio rahisi guys. Hiyo pesa imeenda na maji na hakuna mambo ya kotini ambayo yameenda, na Anita hakuwahi kumuuliza hiyo pesa imeenda wapi, imerudi wapi. Yani so inaonekana huyu Anita na roho safi, tusimjudge, anaonekana na roho safi, na mara nyingi ndivyo watu wanavyopoteza masupporters katika mambo ambayo hawaelewi. Yani mambo yameenda. Anita alipokuja hapa juu nilikuwa nimejamu, nimewaka moto, si wa kawaida. Majirani, mnakumbuka, nikitaka kujua, kwa sababu najua uyatima, mimi nimeishi na mayatima, naelewa pesa ambayo Cindy alitumiwa na Anita ili hiyo pesa iende kwa Cindy kusaidia mtoto ambao mama ambaye amezaa. Hiyo pesa ilikuwa iende kwa Kawira. Ina maana Anita alijaribu sana kutuma kwa Kawira ikashindikana. Ikasemekana kwamba Anita alituma hiyo pesa kwa Cindy.
Cindy naye ni nani? Alipopata ile pesa majirani, aliamua kwenda kununua kuku na viazi. Akasahau kwamba pesa ni pesa nataka kwenda kumponya mama ambaye yuko hospitali, anauguza mtoto ambaye yuko hoi bin taabani, ambaye muda wowote anakaribia kufa. So kwa namna nimefuatilia hii kesi, Anita alimfuata chini ya maji kwa WhatsApp, ndo ile voice note ambayo Anita amekuja hapa akatuchezea. Anita akamwambia, hiyo pesa ambayo nimekutumia si ya kwako, naomba uweze kutuma huko, ya kwako nitakutumia baadaye. Si ni ukweli? Majirani, si mmesikia hiyo kitu? Alisema kwamba hiyo pesa nitakutumia kwako baadaye, hiyo pesa ambayo nimekutumia si ya kwako. But Cindy alibaki na ile pesa, hakuweza kutuma, which is very wrong. Hata kama mtu ni rafiki, lazima umwambie ukweli. Sababu ukiwa rafiki wa mtu utamwambia ukweli, ukweli unauma, labda ili ajirekebishe baadaye. Lakini nikija hapa kuanza kumpaka mafuta Cindy na kumtetea vitu ambavyo havina maana, ni lini Cindy atajifunza? Ni lini Cindy atajifunza kwamba anapoteza marafiki wa maana kwenye maisha yake? Baada ya hapo nimekuja nikasimamia hiyo kitu, Kawira akaja hapa, Kawira akajieleza vizuri bila kumtukana mtu, nikamuelewa vizuri. So ikasemekana kwamba kuna mtu ambaye pesa imetuma, kuna jamaa ni mwanaume ametumia Kawira pesa. Cindy nimempigia simu for the first time, nilikuwa sina namba ya Cindy na huwa mimi sipigia, huwa siongee na watu wa TikTok. Uzuri nimempigia na namba ambayo huwa siitumii, sababu hata nikimaliza hapa huwa naenda kuitupa kwenye kabati huko. Sitaki mawasiliano na watu wa TikTok sababu ni shida. Cindy alichoniambia, aliniambia kwamba Bosskhan, hiyo pesa ambayo Kawira anadai ameshalipwa. Nikabadilika ghafla, nikamwambia wewe Kawira, mbona umeshalipwa pesa na tunamsumbua Cindy? Kawira akasema hapana Bosskhan, pesa ambayo nimelipwa ni rafiki yangu amenitumia, haihusiani na pesa ya Cindy. Ina maana Cindy alikuwa anafuatilia kila kitu ambacho kinaendelea. Cindy alivyoona mambo ni magumu, alikuja hapa na akaunti ya mume wake ambaye ni King Master, akatuma request. Alivyotuma request, amekuja na recording, na hii recording kwa akili ya Cindy ilikuwa labda ni kumwaibisha huyu ambaye ni rafiki yake Anita, kumuonyesha kwamba Anita, mbona hapa unakuja kusema kwamba umetuma pesa kwa Kawira na pesa ni ya kwangu, umeniambia ni ya kwangu. Sasa kumbe Cindy hakujua kwamba yeye ndo anakuja kujiaibisha, kwa sababu ukisikiliza ile audio ambayo ukisikiliza ile recording, huyu Anita anamwambia Cindy, nitakutumia pesa hii pesa tuma huku napataka kuituma, lakini nitakutumia kwako baadaye. So Cindy alivyojua kwamba amechoma, alishuka moja kwa moja akatoroka. Alivyogundua ameharibu, akaenda akatuma ile pesa kwa Kawira, na ndipo tukasema mambo yameshaisha. Lakini Cindy, kwenye jambo hili umekosea sana. Pesa ya yatima hailiwi. Ule mama ametumiwa pesa ya kusaidia mtoto wake. Hivi je, leo na kesho yule mtoto angekuwa amekufa, Cindy ingekuwaje? Ingekuwa umekosea sana. Hakuna mahali ambapo Anita amekuja hapa akasema Cindy ni mwizi. Hakuna mahali ambapo Anita amebuli Cindy au kumtukana matusi ya ajabu ajabu hapa. Anita hajamtusi mtu. Anita amesema kwamba alikasirishwa na kitendo ambacho yeye ametoa pesa kumsaidia mama mwenye mtoto, mwisho wa siku Cindy akaitumia kwa matumizi yake, huku akijua kwamba muda wote saa yote atatumiwa pesa yake. So Cindy, kwa hapo umekosea, kama ni hayo ambayo yanaendelea. Anita, nikwambie pole kwa ambayo yamekukuta, but pia uyaingize kwenye akili upate mafunzo. Siku zote matatizo Mungu anakuletea mitihani ili ujifunze, ujue unaishi na watu wa design gani.
Yes.
Unaelewa?
Ndio.
Labda mimi nasema mganga wa Cindy amekufa, sielewi. Maana leo kimeumana umana kila mahali yani. Hapa pengine nimepata mtu mwingine ameniambia kuna 15K pia alimtumia na amenitumia receipt. Chai nyingine sitaki kuingilia kati, ni chai ya gari ya Cindy. Mungu amembariki, tunasema asante Mungu. But the way tulivyokuwa tunafikiria si ndivyo mambo yalivyo. Hiyo chai sitaki kuimwaga, watajuana wenyewe kwa wenyewe huko. Msije mkasema mimi naona wivu. Nione wivu wakati mimi naendesha gari kubwa, japo sijawahi kuwaonyesha.
But ukweli ni huo, mambo ni mengi ambayo yamejificha. Sielewi ni kitu gani ambacho kimemkuta client wangu leo yani. Mambo ni mengi kiujumla. So Anita, pole sana.
Yes. Thank you so much bro. Thank you na nashukuru. Nilipanda tu hapa nikuambie hivyo na ninge ukitaka evidence niko na mavoice, niko na hizo nani za pesa zote, haina shida, lakini Mungu amsamee na Mungu amuone tena. Shina naye shida. Gisa ameniblock ni sawa tu, haina shida.
Hata kwa Cindy aliunblock watu wote ambao aliwablock miaka mingapi iliyopita, aliunblock magifta mbalimbali wameunblockiwa. Ni kipindi cha hali na mafuta atatoka wapi? Sasa na wewe pia najua mimi siingilii katikati ya urafiki wenu. Nyinyi wanawake, yeye ni mwanamke na wewe ni mwanamke, mnaweza mkakaa chini mkazungumza yakaisha.
Ndio.
So sitaki kuweka chumvi sana, mwisho wa siku nije kuonekana mimi ndo nawakosanisha. Hapana, akili ni nywele, kila mtu ana za kwake.
Ndio.
So kama umeonyeshwa leo umeonyeshwa black, kesho utaonyeshwa white. Akili ni kichwani mwako.
Ndio.
Nafikiri ndio hivyo.
Asante sana. Asante sana KB, nasikia. Thank you so much. Nashukuru.
Kuna watu wengi wa kuwasaidia, wako hapa chini ya maji, wanahitaji hiyo misaada, wamelala njaa. Sijui ulikuwa unaangalia watu wanapita pita, watu wanapitia maisha magumu, watu wanaishi kwenye nyumba za nani za lifti na bado mnawasaidia.
Ndio.
Mna mambo mengi hapa TikTok nyinyi. Anyway, sina ubaya na mtu but nawaeleza kwamba kuna watu wengi ambao hawajulikani, wako zao chini ya maji, hawana wa kulilia shida zao. Hao ndo watu wa kuwasaidia sana. Hawa watu ambao ni maarufu, asilimia hata mimi bila kujitoa, shukurani inakuwa hakuna, shukurani ni ndogo. Utawasaidia na kesho watakutukana. Kuna watu hapa chini ya maji wamelala njaa, hawajui watamka vipi. Huyo mtu ukimpata kilo 2 ya unga atakushukuru maisha yako yote. Kumbuka haumjui na hakujui, lakini akikuona mahali sema huyu dada aliwahi kunisaidia. Unaelewa? Ni bora mnanunua unga watu wale ugali, watake nyama, maisha mengine yaendelee, kuliko kusaidia watu ambao ni maarufu.
Mm.
Mwisho wa siku umaarufu wao wanaotumia kuwadidimiza, mwisho wa siku inawaramba.
Yeah.
Kuna wakina Moesha ni kituo cha mayatima, ni watu wengi hao, ni mama ambaye anasaidia mayatima wengi. Unaona, msaidie watu kama hao.
Yeah, mimi nimesikia juu amesema kuna watu wamekuja wameniambia wameniharibishia urafiki wangu mimi na yeye. Mimi hakuna mtu ashakuja kwangu.
Anita, endelea kuongea, napokea chai. Ngoja ni mute nisikilize hii chai naipokea.
Okay.
Ongea, ongea.
Okay. Amesema kuna watu wamekuja kwangu wametungilia katikati. Hakuna watu wametuingilia katikati. Ni vitu ambavyo kwenye maisha mtu unapasha kuwa na patient. If you have patient, you are going to win, na kama huna patient, you are a loser every time. So mimi sina naye shida, na hii nimeongea kwa Boscan, ni mwisho ama mwanzo. Sitamuongelea tena kuhusu hii maneno za pesa ama kuhusu maneno ambazo ziko hapa, sitamuongelea tena. Mimi sina naye shida, atanisamee sana kwa yote nimemtendea, ni mabaya ni mazuri, haina shida, namshukuru tena, atanisamee, si ndo nisamee. Ya, ningekuomba usini unblock, just block me for now, not even for now, even forever, block me mama, for your peace. Unaweza ni block tu, ni sawa, lakini mimi sina na wewe shida. Nilikia kuongelea hii story kwa rekodi ambayo nimepata, kwa sababu watu wasione mimi ni mbaya, watu wasione mimi ni mwongo, because I remember nilisema nilikuwa kwa hii platform, I have the reason why I opened this platform. Sijakuwa kwa platform kuleta mambo za chai ama kusimanga watu ama kugombana na watu. No, that's not me. Huyo haiko mimi. And I appreciate so much you and your husband for everything, kwa sababu mimi niko na mume wangu hapa. Sitawahi panda kwa hii live nitukane mtu na hata niruhusu wala hata niruhusu ni talk nonsense. Lakini nashukuru tena gisi wewe mume wako amekuruhusu kufanya mambo kama haya. Thank you so much. Na wewe na King Master ninawashukuru kwa mema na mabaya nimewafanizia, mnisamee. Sitawahi inaongelea kwa Boscan kwa sababu ni mtu ambaye anaelewa Swahili yangu. Juu mimi Swahili yangu ni ngumu, ananielewa Swahili yangu.
Na ni mwisho na mwanzo, sitakuongelea tena Cindy, sitakuongelea mama, utanisamee sana, sitakuongelea, utanisamee kabisa tena sana. Ya sikuwa najua, sikujua ninalolitenda, sikujua. Ningejua ninge aitumikaki kwenye maisha, ningejua. Sikujua lile ambalo nilikuwa natenda, sikujua. By the way, utanisamee. Sisi ni wanadamu, maisha ni za kupita tu. Mtu pesa haitawahi tafuta mtu, mtu ndo anatafutaka pesa. Haina shida mama Cindy, even this night, tomorrow, fungua tena live mama, unichambe gisu utapenda, nichambe tu gisu utapenda. Me I'll just appreciate you mama. Me I'll just appreciate you. Mimi siwezi kuchamba ama siwezi kujibia makosa, I can't. Nitakushukuru tu kwa yote mama.
Majirani, chini ya maji moto unawaka, moto unawaka, si wa kawaida. Chai inamwagika. Jamani, kwani Cindy, what happened to you? Majirani, eh? Sasa itakuwaje na mimi na yeye ndo client wangu. Sasa itakuwaje hii chai jamani? Chai ni moto. Majirani, chai ni moto. Mpaka mambo ya Mombasa ilivyokwenda, ilivyorudi. Jamani, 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 jamani. Hao mganga kafa. Mganga wa Cindy amekufa. Haiwezekani mambo yote yanafunguka kwa design hii hapa. Majirani, sisafu hii chai leo. But inatumiwa evidence hapa, mambo ni mengi. Siamini kama ni client wangu. Au mganga karitaya kazi. Mwenye Cindy leo kimemrambaramba sana, si kawaida. Client, hebu kariniwa haraka sana kama ni kweli. Anyway, Anita,
Yes, PK.
niseme tu pole sana, but end of the day, yeah, choose your peace.
Thank you so much.
Amani yako ndo kila kitu, peace of mind ndo kubwa zaidi. Na kitu kingine nakwambia hivi, kuna watu wengi wa kuwasaidia ambao hawajulikani, utawapata wengi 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 wengi, lakini wasije, kuna wakora wengine watakufuata kwa ma inbox.
Ndio, ndio,
Kuwa makini, binadamu sio wema, but nafikiri kwa haya ambayo yamekukuta yote, utakuwa umejifunza kitu.
ndio, ndio.